Rais Donald Trump wa Marekani anatumia mfano wa hatua za utawala wake dhidi ya shirika la teknolojia la China HUAWEI kuonyesha jinsi anavyopambana na China wakati wa utawala wake. Marekani inaishutumu HUAWEI, kampuni kubwa ya teknolojia ya China, kwa kuwa tishio la usalama, shutuma ambazo zinakanushwa na kampuni hiyo ya China. Utawala wa Trump unataka washirika wake wa Ulaya kuachana na HUAWEI katika mipango yao ya kuboresha matumizi ya mawasiliano kwenda 5G.
We confronted untrustworthy Chinese technology and telecom providers. We convinced many countries, many countries, and I did this myself for the most part, not to use HUAWEI
Tumekabiliana na teknolojia ya China na makampuni ya mawasiliano yasiyoaminika. Tumeshawishi nchi nyingi zisitumie HUAWEI kwa sababu tunadhani ni hatari kiusalama.
because we think it's an unsafe security risk. It's a big security risk. I talked many countries out of using it.
Nimeshawishi nchi nyingi zisitumie HUAWEI kama wanataka kufanya biashara na sisi.
If they want to do business with us, they can't use it. Just today, I believe that UK.
Wakati huo huo, Trump pia aligusia hatua ya Uingereza kutotumia HUAWEI. China nayo imeshutumu Uingereza kwa kula njama na Marekani kuhujumu kampuni hiyo kubwa ya teknolojia ya China. Msemaji wa China amesema Beijing italinda makampuni ya China, lakini hakusema kama kutakuwa na hatua za kulipiza kisasi.